Ndugu zangu, karibuni katika adhimisho la misa, ikiwa leo ni Dominika ya 5 ya Kwaresma. Tunapoelekea mwishoni mwishoni mwa kipindi cha Kwaresma, Mama Kanisa anatutaka tutafakari maisha yetu, uhusiano wetu na Mungu. Katika Injili tutasikia Bwana wetu Yesu Kristo akitenda muujiza mkubwa wa kumfufua Lazaro. Muujiza huu unasababisha Wayahudi wengi wanaanza kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kitendo cha kumfufua rafiki yake Lazaro, Wayahudi wengi wanaanza kumwamini, na hiyo inakuwa moja ya sababu ya viongozi wa Mafarisayo na wazee wa baraza katika Israeli, katika dini ya Kiyahudi, wanaanza kupata wasiwasi mkubwa, kwa maana wanaona Kristo anazidi kujizolea umaarufu, anazidi kujipatia wafuasi wengi, na hapo basi wanaanza sasa kupanga ule mpango wao wa kumuua. Na ndiyo maana mtaona siku ya leo sanamu na misalaba mbalimbali katika kanisa inafunikwa, kwa sababu baada ya Yesu kutambua ule mpango wa Wayahudi, viongozi wa Wayahudi kutaka kumuua, anaanza naye kujificha, hajionyeshi mara kwa mara kama ilivyokuwa awali. Basi tumuombe Mungu katika adhimisho la misa takatifu daima, basi tuwe waaminifu kwa Mungu katika ufuasi wetu. Kristo anapomfufua Lazaro anampatia uzima mpya, anampatia maisha mapya. Nasi kipindi hiki cha Kwaresma kimetusaidia, kitusaidie basi kuendelea kupata uzima mpya ulio ndani ya Kristo. Yeye ndiye uzima, yeye ndiye atupaye uzima wa milele. Kama alipomrudishia Lazaro uzima huo, nasi aendelee kutujalia uzima huo uweze kutawala katika maisha yetu, katika ufuasi wetu.